Mwanafunzi mmoja katika kaunti ya Kakamega anapata tabu kukaa na kulala kutokana na uvimbe kwenye makalio. Masaibu yake yalianza miezi 5 iliyopita kama anavyotuarifu Emmanuel Terer.
Mtoto anapozaliwa atatambaa kisha atembee. Anapopata nguvu ya mifupa na kustahimili uzito wa mwili wake, wazazi hufurahi na kumpa mkono aende darasani angalau apate elimu. Lakini kwa Ayub Fundi, mvulana mwenye umri wa miaka 16 na mtahiniwa darasa la 8 katika shule ya msingi ya Namulungu Muslim huko Kakamega, maisha yanamwendea mrama. Mkazi huyu wa kijiji cha Mohwea huenda akakosa kufanya mtihani wa KCPE unaotarajiwa kufanyika mwezi huu kutokana na uvimbe mkubwa mwilini mwake.
Ikiwa atakuwa karibu wakati wa mtihani ukifika, itabidi wamshughulikie afanye mtihani wa darasa la 8. Ingawa kukaa kwake ni shida, kusimama pia ni shida, ni kulala.
Mamake Ayub, Asmini Nafula, hana tabasamu tena. Amechoka kuzunguka kutoka hospitali moja hadi nyingine. Anamwonea huruma mwanawe, lakini hajui afanye nini.
Nampeleka hospitali, nampika sindani, katokea hapa. Sasa kutokea hapa na anaanza kulia. Kampeleka Bungoma. Kufika Bungoma wanampeleka kwa kitanda. Akiingia kwa kitanda wamempasua hapa kutoa hii yenye nafura.
Kulingana na Daktari Alfred Ambundo, Ayub anakumbwa na ugonjwa usiojulikana ulioanza kama jipu na sasa umetunisha ngozi na kutunga usaha. Daktari anasema Ayub anahitaji matibabu ya dharura kabla ya maji kuzidi unga.
It's actually a new condition. He hasn't had it for less than a year. So that's one patient who needs to be within a hospital setting for more assessment and appropriate advice. There is looking like there is need for daily dressing because there's already a part that is ulcerating, discharging or oozing some serous fluid.
Kwa upande wake Ayub, taarifa aliyopewa na daktari katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret, ugonjwa huo umesambaa kwa 8% kote mwilini. Ameshindwa kukaa chini kabisa, ila uwele huu haujampokonya hamu yake ya kufanya mtihani wa KCPE mwaka huu. Madhila anayopitia ni pamoja na uchungu mwingi wakati anapokwenda haja kubwa.
Nikienda choo, shida yenye napatwa nayo, ukijikaza sana, damu inatoka kwa kidonda, halafu matumbo inafura.
Matumaini ya Ayub ni kuwa atapata afueni kabla ya mtihani kuanza kusudi akamilishe ndoto zake za elimu. Emmanuel Terer, Runinga ya Citizen.